Hello, karibu mwana michezo. Hii ni Bwigane TV. Langu jina Cosma Constantino. Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Tuko hapa kuzungumza michezo kubwa zaidi. Tarehe 19 Jumamosi kunako dimba la Mkapa pale kutakuwa kuna mtanange mkubwa kabisa kwa maana ya dabi, watoto wa Kariakoo wanakutana, Simba akimkaribisha Young Africans. Niko na KIKUJI hapa, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Tupige story kuelekea mchezo huo, maoni yake ni yapi? Anaona utakuwa mchezo wa namna gani? Mambo vipi?
Bila kuchoka. Wewe ubaya ubwela.
Baya ubwela.
Slogan ambayo haina likizo hii.
Mambo yanaenda lakini
Kama kawaida, kama unavyoona yani, nimeijia dabi hapa, natoka Lushoto hapa. Nimeifuata dabi. Unajua utaniuliza kwa nini nimewahi sana. Hii mechi mimi ndo mwenyeji. Unapokuwa mwenyeji inabidi uje uandae mazingira kumpokea mgeni.
kutoka Lushoto leo ni Jumatano mpaka Jumamosi huko Dar es Salaam.
Niko hapa mpaka Jumamosi kuhakikisha kabisa kila kitu kimekwenda sawa. Sababu hii ni mechi ya ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela unaenda kuanza Jumamosi. Maana yake ni kwamba Jumamosi naenda kushinda hii mechi. Nimekuja hapa kwa mambo mengi ambayo mengine ni kuhakikisha nawaita wenzangu kwa sababu hii mechi si ni wenyeji. Twende tukajaze uwanja, twende tukashangilie, alafu pia tuwape moyo wachezaji wetu watupe matokeo.
KIKUJI ni mtu wa namna gani mpaka anawahi mapema hivi kwenye dabi au na game zote inakuwa hivi hivi? Hebu tuelezee mapenzi yako ya Simba yakoje kwanza.
Mimi nimekuwa hivyo kwamba Simba ni sehemu ya ule, yani tuseme ndio ulevi wangu Simba yani. Kama wengine wanavyoenda baa wanaagiza bia, wengine wanafanya starehe 1 2 3, wanaenda sijui kutalii wapi. Mimi utalii wangu ni Simba. Kwa kipindi hichi ambacho bado nina nguvu, natafuta mia mia na balance. Ile starehe yangu mimi ni Simba, kwa hiyo na balance kabisa kwamba kipindi hiki cha ligi ikiwa imesimama au mashindano yakiwa yamesimama, naenda kuzichanga. Alafu mashindano yakisha achiliwa kama hivi, na mimi naenda kuisupport timu yangu kila ilipo, kuhakikisha hii slogan ya ubaya ubwela, mguu kwa mguu, wanasema mguu wa shingo, mguu wa roho, kuhakikisha kabisa Simba inarudisha kila kitu ambacho kilikuwa kimepotea.
Turejee ndani ya dimba la Mkapa, unaona itakuwa ni game ya namna gani? Mnakwenda kukutana na Young Africans ambayo nayo imesajili iko imara, Simba nayo licha ya kuwa imara, lakini mara tatu mfululizo mmefungwa. Mnakwenda na tension gani? Pressure yenu ikoje kama mashabiki?
Kwa upande wa dabi, hakuna dabi rahisi duniani. Kwa upande wa dabi tunaheshimu ni game ngumu. Lakini kilichonifanya zaidi nifike hapa ni kwamba heshima ya kwanza ya kumheshimu mpinzani ni kuhakikisha mimi shabiki naingia uwanjani, nisiwaachie wachezaji 11 wakapambane wenyewe. Kwa hiyo ni dabi ambayo naiheshimu, lakini tunaenda kuimaliza endapo tunaenda kujaza uwanja. Lakini pia ni mechi ambayo wenzetu walishatuhukumu kwamba wakikutana sisi wanajipigia tu. Ni mechi ambayo tunaenda kufuta ile kauli ya kusema hakuna unyonge wa kudumu. Ni mechi ambayo tunaenda kuanzishia migogoro kwao rasmi, kwa sababu mara nyingi sisi tukifungwa huwa tunakaa tunakubali kwamba mpira uko hivyo, lakini wao endapo watapoteza hii mechi tunaenda kuchukua ubingwa mapema, kwa sababu akishapoteza hii mechi wataanza kutafutana uchawi. Mwisho wa siku sisi tunaendelea na mwendo wetu. Najua hata wakati ligi inaanza tulikuwa tunaimba wimbo mmoja, kama hatuondoki vile mwendo wetu mdogo mdogo, yani ndio hivyo, mwendo wetu mdogo mdogo, lakini tunakusanya point. Walisema tumesajili wachezaji wengi, maingizo ya muda mfupi na maingizo mengi, kwamba anaweza kusumbua, yani kukliki, lakini uzuri ni kwamba dunia imeona. Maana nikisema Tanzania, Simba ni timu ya dunia. Dunia inaona kwamba Simba wachezaji wote walioingia ndo wanaofanya vizuri zaidi. Ukiachilia mbali hawa wachezaji wakina nani, Abdulrazak Hamza, wakina nani ambao walibezwa kwa sababu hajashuka Terminal 3, lakini ndo wachezaji wanaofanya vizuri zaidi. Umeona? Umeongelea kuhusu wao. Mimi mara nyingi sipendagi kuongea kuhusu wao, lakini kwa sababu tunaenda kwenye mechi ambayo tunaenda kupambana, naweza kusema wao hawajasajili, ila wamechukua wachezaji, yani wamechukua wachezaji kwa ajili ya kujifurahisha. Unaposema kusajili umvunjie mtu mkataba, lakini kama umechukua mchezaji ambaye ameachwa sehemu, umejifurahisha. Kwa hiyo
Maana ya chama.
yani niseme hivyo kwamba hebu niambie ni mchezaji gani ambaye wao amemtoa sehemu kwa mkataba, kwa sababu sisi hatujipakulii minyama, lakini ukiangalia zaidi wachezaji ambao wako Simba pale, asilimia kubwa ndo hata hao ambao wenyewe pia wanapiga kelele, sijui mchezaji wetu huyu ni mchezaji wetu, lakini wao wachezaji wengi ni wale ambao wamewaokota tu. Hatuwapondi wala hatuwakatai, lakini kwa mechi ya Jumamosi mimi sioni kama kuna mchezaji wa kwenda kutuzuia, kwa sababu anasema mpira unadunda, lakini Haudundi kwenye maji. Sasa hivi wachezaji wetu hawaimbwi sana kwa sababu ni makinda. Unajua unapochukua mchezaji ili hata ukiangalia Manchester City baadhi ya wachezaji wakina Phil Foden, wakina Jack Grealish ni wachezaji ambao kabla hujawajua ulikuwa ukiwaambiwa unaweza ukawapuuza, lakini baada ya kuja Man City ndo wanaimbwa duniani. Sasa wenzetu wamechukua wale wachezaji ambao ukimsajili mashabiki wako kama wajielewi watakimbilia kununua jezi na nini. Ila wachezaji wetu ndo wale wachezaji halisi ambao Jumamosi nadhani dunia itaanza kuwaimba.
Bwana, nimekusikia ukipanga kikosi cha Simba kinachoenda kuikabili Young Africans.
Jumamosi kama Fadlu atanipa nafasi. Yani nampangia kikosi.
Ningeomba unipangie tena maana namlenga mchezaji mmoja nimsikie utampanga tena.
Aha. Golini naanza na Musa Kamara Pimping Spider. Namba 2 nakwenda na Shomari Kapombe. 3 Mohamed Zimbwe Junior. 4 Abdulrazak Hamza ambaye hawamuimbi sana kwa sababu hajashuka Terminal 3 Tanzania huyu. Namba 5 Che Malone Fondoh ukuta wa Yeriko. Namba 6 Okejepha Augustine. Namba 7 Joshua Mutale Budo mzee wa kuwapima umri wanamuita SGR. Namba 8 mwenye dimba lake Bruno, namuita Bruno, yani wa Afrika yani Bruno Diblo Fernandez. Namba 9 naenda na Lionel Christian Ateba, jitu la miraba, namuita Didier Drogba huyu. Ambaye akiweka gambani anaweza akaweka hapa akalala, anageuka na mali, anawaacha wawili huko anaondoka, yeye anapiga, alafu anapiga miguu yote. Namba 10 naenda na Jean Charles Ahoua ambaye anaenda kuwa MVP Bongo. Alikuwa MVP kwa Ivory Coast, anaenda kuwa MVP. Namba 11 anaenda na mkandaji Kibdi Kibdenga, wanamjua. Huko kwenye sabu pia kuna watu pale, kuna wakina Kevin Kijiri, sawa, kuna wakina Awesu Awesu, Dese Mukwala, Kuna wachezaji wengi sana wakina Salim, wakina nani. Kwa hiyo tunasema kwamba hiyo mechi mimi naamini inaenda kuisha ndani ya dakika 90 ikiwa na idadi nzuri ya magoli na performance nzuri, kwa sababu atatoka mtu anaingia mtu, hata kama atafanyiwa mtu sabu, lakini itafanywa tu kiufundi kwamba wachezaji wote wacheze, sio sababu ya kusema huyu kachemka ngoja aingie huyu. Na hiyo mechi naamini waamuzi watatenda haki. Hatujawahi kulalamika kuhusu waamuzi, lakini yale mambo ya kibinadamu yatapungua, kwa sababu kuna makosa mengine kwenye mpira yanapotokea yanafanya kwamba kuharibu mchezo. Tukio moja linaweza kuharibu mchezo. Lakini naamini waamuzi wetu, kwa sababu wenyewe sasa hivi kuna mashindano mengi yanaenda kuendelea duniani, watatamani wawe na zile beji za FIFA waende wakachezeshe. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa vizuri na itajulikana nani mwenyeji nani wakuja. Jumamosi ndio itakuwa.
Bwana, umezungumza sana, nilikuwa naisubiri hiyo namba 6 Okejepha. Kwa nini Okejepha? Na mchezo tukiutazama ni mchezo wenye pressure kubwa sana, dabi kubwa sana, umempanga Okejepha.
Ndio.
Na tukitazamia sio kwamba ni strong sana kwamba kwenye game hii anaweza kufanya chochote.
Najua ulitegemea utamsikia Fabrice Luamba Ngoma, au utamsikia labda nani huyu Yusuf Kagoma, utamsikia labda Mzamiru Yasini. Mimi nimeweka Okejepha kwa sababu dabi mara nyingi zina surprise. Umenielewa? Kwamba yani dabi lazima kuje na surprise, na hiyo surprise inaweza lazima iwe ije washangaze watu. Mimi nimekuja na Okejepha kwa sababu Simba ina kikosi kikubwa, ina kikosi kipana, ina kikosi damchanga. Maana yake hiyo mechi inahitaji wachezaji wa kunyumbulika sana. Okejepha tunamjua uwezo wake, na kama atacheza yeye na Mavambo, afu mbele yao kuna nani Jean Charles Ahoua, huku pembeni kuna hivi Berenge huku, alafu hizi fullback za nyuma huku zinacheza kama wing backs. Naamini mechi itakuwa nzuri sana kwa watazamaji. Nadhani ndio ile inafika mahali hata wewe ni mpinzani, kama unaujua mpira vizuri, kuna muda unaamka tu unapiga makofi. Ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ya kuvutia sana.
Okay, sawa. Kwa hiyo mnajiamini sana Jumamosi, mnasema mnakwenda kumkanda mtu. Hii nini? Yani kikosi ndio kinafanya wanasimba wavimbe kifua mbele.
Yani hapo umeniuliza swali hapo umelijibu. Kikosi, quality ya kikosi. Yaani hiyo haina maswali kwamba kikosi kilivyo. Mimi sina wasiwasi kabisa. Unajua watu mpira huwa kuna muda wanaongelea kwenye magazeti. Ukiongelea kwenye makaratasi sana na mipango ya ndani ya uwanja, unaweza ukajikuta yani wewe unaweza ukamhukumu tu unamfunga mtu sijui ngapi, lakini kwa kawaida hata wenyewe si unaona wamenyamaza sana. Ukiwauliza wanaweza kukuambia wamenyamaza kwa sababu mechi sio ya kwao, hataki kuipromote.
Nakwambia mtego.
Lakini mi naamini Wataenda kufukuzana na hiyo itakuwa advantage. Yaani mechi ya kesho kutwa inatakiwa, yani piga ua lazima tuwafunge kwa sababu wanaenda kupoteana. Alafu si ubaya ubwela sasa tunakuja kusomba vitu vyetu.
Imekuwa ni kawaida Simba. Mnakumbuka mchezo mwaka ule mliofungwa goli 5 mlikuwa mkiimba sana tofauti na wenzenu.
Yani hiyo ni michezo mingine. Sasa hivi tunaongelea unaokuja. Kweli huenda tumefanya hivyo, lakini pia unapoenda kupigana vita huwezi kusema naenda kupigwa. Lakini awamu hii naongelea kitu ambacho kinaonekana na dunia inaona. Hata nyewe waandishi wa habari mnaona kabisa Simba ni aina gani. Watu wamezungumza sana kuhusu Musa Kamara, kosa iliyotokea siku ile. Mimi naweza kusema ilikuwa ni siku mbaya kazini. Hakuna asiyejua ubora wake. Ingekuwa ndo mechi yake ya kwanza afu ikaonekana vile, nadhani unaweza ukamhukumu, lakini mechi kibao amecheza, tumeona anacheza vizuri, anajua namna kuhesabu hatua za mpinzani na nini. Juzi imetokea sio yeye tu, magolikipa wazuri wengi wanafungwa. Hata huyo kipa wa mpinzani Diarra ashawahi kufungwa goli lile. Juzi hapa UEFA Champions League, Man City nani Bayern Munich dhidi ya Aston Villa, Manuel Neuer akafungwa goli la aina ile. Kwa hiyo kuna siku mbaya kazini. Kwa hiyo juzi ilikuwa siku yake mbaya kazini. Naamini pia yeye mwenyewe kama mchezaji mzoefu professional haiwezi kumtoa mchezoni. Kwa hiyo lazima aanze golini.
Pole lakini pia kwa matokeo ya jana.
Ya timu ya taifa. Kiukweli nimeumia sana. Nadhani jana kuna afande mmoja alinipigia simu kule nyumbani, anambia nakuona uwanjani nimeshika kiuno, yani t-shirt nimevaa t-shirt ya mama ile na mabendera yangu, lakini kwenye mpira naamini ile pia nafasi ipo ya Tanzania, japo Kongo yeye ashafuzu. Ila kama tunaenda kumfunga Guinea, tunaenda kumfunga Ethiopia, nafasi ipo, maana lazima hizi mechi tuzishinde. Kwamba hata jana tungemfunga Kongo, hata tungemfunga Kongo ilitakiwa tumfunge. Ndio maana hata jana kihesabu za mpira, hata tungemfunga Kongo jana, ilitakiwa pia tuwafunge hao wawili, ili upande juu lazima uwafunge. Maana yake ni kwamba nafasi bado ipo. Tukimfunga Guinea, sawa, tunamsimamisha pale pale alipo. Tukienda kumfunga Ethiopia tunakuwa na pointi 10. Maana yake kwamba Guinea kwa Kongo sidhani kama anaweza kumfunga Kongo.
Guinea ana kibarua cha kutafuta mechi 2 pointi 1. Nyi mechi 2 pointi 6.
Ndio maana tunatakiwa tumfunge. Na hizo pointi tunaanza kwake yeye. Unajua unapomfunga mtu ni kwamba umempiga mara mbili. Maana yake unapomfunga yeye afu ukamfunga Ethiopia tunakuwa na pointi 10, si ndio? Yeye atakuwa si ana 6 sasa hivi. Labda aende amfunge nani tena? Hamfungi Kongo, hatufungi sisi.
Yeye ana mechi moja tu.
Ana mechi?
Ana mechi moja.
Hawezi sasa akamfunga mechi moja na nani?
Kwa hiyo Kongo anamlisha kingine tena.
Yani Kongo ilivyo sasa hivi, unajua timu hizi hapa zina heshima moja kwamba ashafuzu, asiwe na skendo wa kupanga matokeo. Afu kingine pia naweka rekodi kwamba niliqualify nikiwa na idadi ya pointi ngapi. Kwa hiyo mimi sidhani kama Guinea ana nafasi ya kutoka. Yaani endapo tutashindwa kumfunga sisi ndio itakuwa ni tumetengenezea namna ya kwenda Morocco yeye. Lakini kama tutashinda dhidi yake, Ethiopia hatatusumbua. Ethiopia aliamua kucheza neutral ground ambayo ilikuwa ni Benjamin Mkapa, lakini naamini hii mechi anaweza akaihamisha akaipeleka sehemu nyingine yoyote. Nachoomba tu labda hawa watu wa hamasa wa Tanzania wasisafirishe mashabiki wawili. Tunaona anasafiri Kisugu, anasafiri na Makame. Wale mwisho wa siku kule wanakoenda hata kama wawe na kelele vipi hazisikiki. Tumeona Leopard jana wamekuja na mabasi zaidi ya 18 nimehesabu pale. Sijui kuna mwingine alikuwa ashaondoka. Ni kwamba zaidi ya mashabiki karibia 1000 na maana yake ni kwamba wale wamekuja kipindi cha pili ambacho sisi tulishahesabu ile mechi tunapata pointi 1. Wakawaamsha wachezaji wao pale wakaenda kushinda. Mimi naamini pia kwenye mpira bila fujo ya mashabiki vichaa kama kina mimi hapa hatutoboi. Kwa hiyo hizi mechi zilizobaki hizi wadhamini, mama yeye anajitoa sana kwenye mpira, lakini wafanyabiashara wakubwa tunaona wanaahidigi sana zikicheza Simba na Yanga, ikicheza na timu fulani hivi, watoe hamasa tuweze kusafiri, tuende na sisi tukaanikize timu ya taifa, tuhakikishe tunaipeleka Morocco. Hatuwezi kwenda bila mashabiki. Kipindi AFCON inachezwa Ivory Coast, Kongo walipeleka watu, tukaambiwa wao sijui kule ni jirani sijui na nini. Hapana, wale wanasafirisha mashabiki wao kila sehemu. Yaani bila mchezaji wa 12 huwezi ukamkumbusha mchezaji. Ndio maana tunapoenda ugenini tunajilaumu kwamba kwa nini ugenini tunacheza tofauti na nyumbani. Kuna kitu cha 12 ambacho ni shabiki. Kama mnamkumbusha mchezaji akiwa ndani pale, hata ni ugenini, hata amini ni nyumbani tu. Kwa hiyo hilo walione, waliweke. Mechi zimebaki mbili. Hizi mechi ziandaliwe, timu iandaliwe ndani na nje ya uwanja.
Okay, sawa, mimi nikutakie kila la heri kwenye mchezo wako wa dabi. Huenda tusikutane tena kabla ya mechi.
Tutakutana kwa sababu niko mjini hapa bado. Niko kwenye harakati za kuhakikisha wana Simba wanakata tiketi, wanaingia uwanjani. Tumeona VIP sold out.
Naamini mpaka kesho VIPB ambayo ni eneo letu sisi watu wa kapu la magoli, umeona? VIPB. Kesho tunajaza eneo letu, tupambanie mzunguko.
Okay, shukrani sana. Bwana, huyu ni Kikuji kutokea kule Tanga. Amezungumzia kuelekea mchezo wake wa dabi ambao atakwenda kucheza Simba Sports Club wakimkaribisha Young Africans ndani ya dimba lile lile kwa Mkapa. Kitu gani kitakwenda kutokea ndani ya dakika 90? Yeye anasema ni swala la muda na kumpa karata yake ameipeleka kwa Simba kama yeye shabiki wa Simba na kuamini anakwenda kufunga na kushinda gemu hiyo. Bwana, hii mimi ni Cosma Constantino. Hii ni Bwigane TV. Hakikisha una subscribe, comment na kulike.